Ni cha ukweli, na ukweli siku zote husimama kuwa ukweli mpaka tatizo hili litakapoletwa, na atakayewaletea majibu ni waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi pamoja na mkuu wa mkoa pamoja na huyu mwananchi wa kwenu mbunge namna gani, kwani mtapigiwa kura? Mmenielewa? Lakini nimewakosea sana wananchi wa Ilonga kwa kufanya kazi ambayo sina mamlaka nayo. Naomba wananchi wa Ilonga mnisamehe. Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tumekosea. Kila mmoja ameumbwa kwa kukosea. Tunaambiwa tusamehe 70 mara 70. Huyu ameomba msamaha, ninaomba tumsamehe na asirudie hii dhambi tena. Lakini la pili, lile la kuuza kituo kambi ya contractor, ninafuatilia nijue kama ilikuwa ni kambi ya contractor, hiyo si tatizo sana, kwa sababu contractor anaweza kumuuzia mtu yoyote. Lakini kama ilikuwa kambi ya consultant ambayo tayari imeshalipiwa hela na serikali, hapo litakuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo hili linafuatilia na vyombo vingine. Hii barua mkabidhi mwenyekiti wa kijiji. Huyu mwenyekiti safi sana, ndugu Pascal. Hii hapa barua katika kwenye faili. Yaliyopita si ndwele, ndugu zangu, tugange yajayo. Nataka kuambia ndugu zangu wa Ilonga, niko pamoja na ninyi. Ndio maana nimesimama hapa muda wote niwasikilize. Na mimi nataka kuwaeleza, sitawaacha wananchi wanyonge waonewe. Naomba na mimi ili swala la kituo cha afya, waziri, naomba utoe majibu hapa. Utume watu wako wa wizara waje wakiangalia kituo cha afya kilichoko hapa. Hata kituo cha afya hakuna. Mko watu wangapi hapa? Basi naomba mniachie hili. Mniachie hili, nitamueleza hili Mheshimiwa Kaburu atafuta wafadhili huko, kwa sababu yeye ni waziri wa mambo ya nchi. Ukatafuta wafadhili kwa kushirikiana na waziri wako wa TAMISEMI uje hapa. Na hii ni ahadi yangu kwamba wewe lazima ujenge hata dispensary, kituo cha afya hapa. Umenielewa profesa? Umenielewa profesa? Kwa sababu wananchi hapa inaonekana wamekaa wa jangwani.
Ndio.
Hata mjaanza kufyatua fyatua matofali. Ni hapo matofali mangapi? Nani ambaye anasimamia huo ujenzi? Mnijibu basi. Mwenyekiti, sizungumze sasa. Diwani wa hapa yuko wapi? Lakini si mlimchagua ninyi?
Mheshimiwa Rais, kituo cha afya tulianza, tulijenga msingi, lakini mgogoro wa ardhi tufanya tusimame kwa sababu tulishtakiwa mahakamani, lakini bahati nzuri kwa
Aliyewashtaki nani?
Alishtaki watu wa uwekezaji wa Mega Kuasa, walisema kwamba tumeingia kwenye eneo lao. Kwa hiyo hiyo kesi ilikwenda kwa miaka mitatu.
Sasa nisikilize. Kwanza nawachangia mkajenge hapo hapo, hebu nitafutie hela hapo. Ndugu, Sasa mimi nawachangia shilingi milioni 5. Milioni 5. Na mkajenge hapo hapo. Na mimi natanguliza hela zangu hizi ili jengo litakapofika juu waje wabomoe. Mmenielewa ndugu zangu? Sisi tunahitaji watu watibiwe. Halafu mtu unawaambia watoke. Tunataka na wao waangaike na wao wakatibiwe hapo hapo. Haya, nimkabidhi hii hela. OCD yuko hapa, OCS. RPC sogea hapa. Na mkabidhi hizi mwenyekiti wa kijiji. Hizi fedha mkazitunze, wasindanie. Na wewe usiende kutafuta washikaji kwenye pesa hizi. Ukitafuta washikaji na wewe utashikwa. Haya, Mheshimiwa Kabudi, unachangia ngapi hapa? Jamani, nataka tujenge hii kituo. Haya, sogea hapa. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, nachangia shilingi milioni 1.
Haya, Mheshimiwa anachangia milioni 1. Waziri wa TAMISEMI unachangia kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, tutachangia shilingi milioni 1 kama.
Haya, waziri wa TAMISEMI Jafo anachangia milioni 1. Haya, mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa, tutachangia shilingi milioni 1.
Unachangia milioni 1.
Ndio Mheshimiwa.
Mheshimiwa waziri wa barabara, na hili barabara linasimamia. Unachangia kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, na mimi nachangia milioni 1 na kesho mkabidhi Mheshimiwa Kabudi.
Haya. Zimefika milioni ngapi? Zimefika milioni 9. Mikuvi unachangia kiasi gani? Safi sana eh?
Na mimi Mheshimiwa Rais nitampa huyu raia huyu milioni 1.
Haya. Utampa milioni 1, zimefika milioni 5. Nina wakuu wangu wa majeshi hapa. Unajua hapa ninapozungumza, kwa sababu mtu hata wa kubomoa lile jengo, sasa mtuma IGP kwenda kubomoa. Sasa IGP ni naye hapa. Unachangia ngapi kwenye kituo hicho? Ili wakitumwa polisi kwenda kubomoa, wewe wabomoe huko huko mbali. Kwanza waziri wa umeme, karibu, unachangia ngapi? Na kituo kile upelekee na umeme, unachangia ngapi?
Nachangia shilingi milioni 1 na tupeleke umeme wiki ijayo Mheshimiwa Rais.
Haya. Aha.
Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunatoka pale na mwenyekiti wetu.
Haya, muda wote hapa.
Tumekubaliana.
Ngoja waje hapa tusimame wote. Kwanza mnapendeza, wajue serikali iko hapa. Anayeongea, ngoja niwaambie ndugu zangu wa Ilonga. Anayeongea ni mkuu wa polisi Tanzania. Anayefuata ni Jenerali Mabeo, ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania. Anayefuata ni director wa usalama, anaitwa Diwani Tanzania nzima. Anayefuata ni mkuu wa uhamiaji, ni mwanamama, anaitwa Dr. Makakara. Anayefuata ni mkuu wa magereza yote, wale watakaobomoa kule ndio watakwenda kufungwa, anaitwa Jenerali Mzee. Haya, sema sasa kwa niaba ya wakuu hao.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wetu tumeshazungumza, tumekubaliana tutatoa jumla ya milioni 5.
Safi.
Na hizo fedha kesho zitafika hapa.
Vyombo vya ulinzi na usalama oye! Hebu shangilie mrukeruke. Shangilia tena mrukeruke. Ilonga oye! Ilonga oye! Zimefika milioni ngapi? Milioni 16. Mungu awabariki sana. Nani? Nini?
Mimi nimechangia milioni 5 hapa. Unaniongoza mimi? Mimi nitafutie mwanamke tu wa kuoa ili nipate wangu. Hebu piga muziki kidogo hata tufly fly kidogo. Mama CCM Ilonga wewe. Ngoja nimlete muwewe naye aongeze hapa. Nina wakurugenzi wangu wawili, mkuu wa TANROADS pamoja na shirika la TRC. Mmoja hapa mchangie, muongeze ongeze hapa ili kituo hiki kiende kabisa vizuri. Au ninafanya vibaya? Haya, Chifu Mfugare na Kadogosa, nataka kituo hiki tuijenge. Hakuna kunyanyaswa, hii Tanzania ni yetu. Haya, hebu changia hapa. Mfugare unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, mimi na mwenzangu Kadogosa tutachangia milioni 3.
Mkuu wa wilaya unachangia ngapi? Njoo hapa. Na mkurugenzi njoo hapo uchangie.
Mheshimiwa Rais, nitachangia shilingi 500,000.
Haya, DC anachangia 500,000. Haya, mkurugenzi unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, nitachangia shilingi 300,000.
Hiki ni kituo cha afya kiko chini ya halmashauri yako.
Ndio.
Leta milioni 5 hapa. Sawa bana. Leta milioni 5 na ukisimamia hiki kituo kianze kujengwa. Na tumetanguliza hizi fedha. Na huo ndio msimamo wa kweli, kwamba na wewe zikutokee zikuumize umize. Wewe unachangia kwa niaba ya halmashauri ya Kilosa, sio zako za mfukoni. Sasa kwa sababu zako sasa zitakuwa milioni 5 na 300,000. Mkurugenzi wewe, Ilonga wewe. Haya bana, zimefika ngapi? Milioni 24 na 800,000. Haya jamani, Mungu awabariki, simamieni. Lakini huyu mwenyekiti wa kijiji huyu Pascal nimempenda. Lakini ubaya wenu wananchi, yanapofika wakati wenyewe mchagua wanaowapa pesa, baadaye mnakuja kudhulumiwa. Ningekuwa mimi ni mwenyeji wa hapa na ningekuwa mwanakijiji wa hapa, nilikuwa nimeshaona diwani, ningempa Pascal kura akawa diwani. Ilonga oye! Jamani, asanteni sana, asanteni sana.
Ingia kwenye gari, ingia nayo kwenye gari.
Sawa ndugu yangu, sasa lazima huyu.
Naingia nayo
Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.